Tuongee kidogo kabla hujaingia kuchukua fomu. Watu wanatamani wajue chochote.
Ah, safi. Afadhali hata
Baba wa mimi.
Shikamoo mama.
Baba wa mimi.
Shikamoo mama.
Hongera kwa kuja. Hongera.
Barikiwe mama.
Amina.
Lote tu moja
Habari ya kwako kwanza mheshimiwa.
Mheshimiwa Sabaya, habari ya kwako?
Tumepewa ruhusa pale. Tumepewa ruhusa. Nashukuru sana.
Yes. Mwambie mheshimiwa tuongee kidogo. Eh? Mimi ndo ni ofisi.
Odi. Odi katibu. Katibu, shikamoo. Shikamoo mama. Salama. Naam. Hatujambo. Salama kabisa. Nashukuru. Asante sana. Nashukuru. Soka.
Kuongea kabisa na tusumbua kuongea naye. Basi.
Wenyewe wambea sana.
Mwambie mgombea azungumze.
Nashukuru, barikiwe sana.
Sana.
Amina.
Nakutakia kila la heri.
Amina.
Ibebe hiyo
Damu ya Yesu.
Ibebe hiyo fomu mheshimiwa.
Ukimya unawaambiaje wana Arumeru sasa?
Umekaa kimya kwa muda mrefu mheshimiwa, neno lako ingalau.
Unawaambiaje wananchi baada ya ukimya?
Ninamwachia Mungu afanye kazi yake. Ninamwachia Mungu afanye kazi yake.
Lakini ungetia neno kwa sababu
Ni muda mrefu kidogo hujawahi kuonekana kwenye siasa. Labda pengine mkuu, unaweza kaongea ulikuwa wapi au una nini cha kuzungumza?
Nasema namwachia Mungu afanye kazi yake.
Okay.
Mbarikiwe sana.
Lakini ungesema lolote tu kwa sababu kwa kimwachia Mungu kazi yake haitoshi.
Ndio hilo nimeshasema.
Wana Arumeru wana hamu na wewe kujua nini ambacho kinaendelea.
Wajue namwachia Mungu afanye kazi yake.
Kuna watu walisema kwamba huenda unaumwa ndio maana hujaamua kuchukua fomu mwaka huu. Kwa nini umechelewa kiasi?
Basi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa, ungetujibu ingalau neno, tusikie neno lako tu ingalau. Ukimya wako umezidi kwa muda mrefu mheshimiwa. Mheshimiwa Sabaya.
Sabaya, watu wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako.
Mheshimiwa, unazungumziaje wenzako ambao wamejitokeza pia? Unaona kwamba
Kuna changamoto yoyote ambayo umeiona hadi sasa hivi kwenye uchukuaji na urejeshaji wa fomu?
Mheshimiwa, kidogo tu mheshimiwa. Neno lako ingalau.
Kidogo sana mheshimiwa. Jessica, usitoe gari kwanza hadi tumalize na mheshimiwa.
Neno lako lolote baada ya kuchukua
Nimesema namwachia Mungu afanye kazi yake. Mungu awabariki sana.
Lakini ukimya wako ulikuwa unamaanisha nini wa muda mrefu?
Ya kwamba namwachia Mungu afanye kazi yake.
Ni kweli ulikuwa unaumwa mheshimiwa?
Hatukuwahi kukuona ukizungumza chochote. Leo ndo mara ya kwanza umetokea hadharani kuzungumza mambo ya
Nawaomba basi
Mheshimiwa Sabaya, Ni kazi ipi ambayo Mungu anataka ifanye?
kuchukua fomu.
Yaani ambayo unamwachia Mungu aifanye wakati fomu